Leo nataka nikupigie stori kuhusiana na rafiki yangu mmoja muongo na tapeli. Hakika inachekesha. Eti aliwahi kusingizia mimi nimekufa katika ajali ili aweze kupata nafuu ya deni lake. Ukaribu wangu na yeye aliutumia kama mtaji. Sijui nini kiliendelea, lakini mdeni wake alijua mimi nipo hai. Tafakari yangu ya leo haijielekezi katika kumtazama rafiki yangu huyu muongo na tapeli, bali inatazama katika ukweli katika mtandao wa imani. Ukweli si tabia njema tu, bali ni mwito wa Mungu kwa kila mwaminie. Mwenyewe Yesu alisema, mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kuwa mkweli ni kuishi katika mwanga wa Mungu bila kujificha gizani mwa uongo. Mtu asiye mkweli humwogopa binadamu mwenzake, lakini mkweli humwogopa Mungu pekee. Ukweli humfanya mtu awe na dhamira safi, maombi yake yawe na nguvu na mahusiano yake yawe ya baraka. Hata pale ukweli unapogharimu machozi, bado humletea muumini amani ya rohoni na kibali mbele za Mungu. Uongo hauwezi kusimama mbele za Mungu, lakini ukweli humwinua mtu hata katika majaribu. Mungu hubariki njia za mkweli, humlinda, humwelekeza na mwisho humleta katika ushindi wa kweli. Kuishi katika ukweli ni kuishi katika mapenzi ya Mungu. Inawezekana. Naitwa Izahaki Mwacha. Ni maombi yangu kwa Mungu akutane na haja ya moyo wako Jumatatu hii, panapo majaliwa.